Karibuni kwenye kipindi hiki. Tunakwenda kuanza somo letu hili la muziki, na kwa mujibu wa ratiba au sijui ni maelekezo, nitakuwa nina deal na nini inaitwa nadharia ya muziki. Sasa nadharia ya muziki ndiyo ile ambayo inatufundisha namna ya kuandika muziki na namna ya kuusoma. Karibu Sara, nimekuona bwana. Aliniahidi atakuwepo leo. Karibu. Namna gani unaandika muziki, namna gani unausoma, lakini ndio inayokusaidia pia uweze kujua namna ya kutunga muziki. Ndio itakayokusaidia pia uweze kujua namna ya kuimbisha, conducting, kupitia hiyo nadharia. Itakusaidia mambo yote ya kimuziki yafunguke. Itakusaidia pia baadaye uweze kupiga hiki chombo. Ukienda kumwambia mwalimu hapa nifundishe kupiga piano, anakuuliza unajua kusoma na kuandika? Sema mimi sijui, nifundishe tu piano. Ni sawa unakwenda kumwambia mtu nifundishe kuandika barua, alafu anakuuliza unajua kusoma na kuandika? Sema kusoma na kuandika we acha, we nifundishe tu kuandika barua. So unaelewa ugumu wake, si ndio? Aha. Na wengi tumepata shida pia tunapoanza kujifunza piano, guitar, saxophone, sijui clarinet bila kujua muziki. Wengi tunapokwenda pale tunataka kuanza kujifunza wimbo fulani mfupi, mwepesi. Sasa wimbo mwepesi huwa ni upi? Msifu Mungu wa Neema. Amini amini nakwambia hakuna wimbo mgumu kama huo kwenye kupiga kinanda. Hata mimi mwenyewe sijawahi kuupiga kama unavyotakiwa nikiwa napigia washiriki hivi tunaimba pamoja. I've never. So unaona sasa? Zipo ambazo napiga lakini huo sijawahi. Huwa naupiga, simaanishi siupigi, lakini vile ambavyo natamani nipige sijawahi. Imeeleweka eh? Sasa watu wanafikiri kwa sababu ni mfupi ndio mwepesi. Na hata wewe inasababisha kwaya zetu nyingi wanaimba wanafikiri wakiimba wimbo mrefu dakika 8 ndio unakuwa wimbo mzuri, ndio umeshika watu. Hata ukiimba dakika ngapi, unaweza kuwa ni wimbo mzuri na uliojaa vitu vingi vya kutosha vya kimuziki. Kwa hiyo nadharia ya muziki itatuelekeza kuelewa mambo mengi. Kutokea hapa unafunguka kuweza kufanya chochote. Imekaa sawa eh? Ya, sasa leo ni siku ya kwanza na imetubidi kuanza. Tutajaribu kuongea. Naona kila mmoja ameandaa daftari, ni vizuri. Na tamani tuwe na vitabu pia. Wangapi wana vitabu vile vikubwa? Nyosha tu juu kabisa. Okay, nyosha, nyosha, usichoke kunyosha. Okay, asante. Walio na vile vidogo tu ndio anacho, yani anacho hicho kidogo kile. Nyosha mkono pia, nyosha, nyosha, asante. Okay, ambaye hana chochote lakini amekuja kusoma muziki na kitabu hana, nyosha mkono. Aha, asante. Sasa okay, tutafanyaje? Viongozi watatusaidia. Bahati nzuri nina mawasiliano na wale watu wa Ufunuo pale Publishing, si ndio wale walikuwa wanauza vile vitabu vikubwa na hata hivyo vidogo. Tangu mwaka juzi nadhani vile vitabu vikubwa vilivyokuwa na cover ile ngumu viliisha. Mwaka jana vile vitabu vikubwa vilivyo na cover ile laini pia vikafanya nini? Vimeisha. Na hakuna mpango wa kuvitoa tena. Kwa hiyo usije ukisema sijui watavitoa lini. Mpango haupo kabisa. Nilikuwa naongea na mkuu wa pale anaitwa Mchungaji Chaboma. Kaambia sasa inakuwaje? Ukweli ni kwamba kanisa lina mpango. Sasa mimi sio mtangazaji wa hilo, lakini mpango uliopo ni kupata vitabu vingine huenda vyenye nyimbo nyingi zaidi. Kitabu kikubwa ndicho kitabu kizuri, hatujawahi kuwa na kitabu kizuri kama hiki kikubwa hiki cha Kiswahili chenye mapungufu ya kutosha. Kwa hiyo mpango uliopo Ni kupata kingine ambacho kitakuwa ni bora zaidi. Si imekaa sawa eh? Yaani kweli tunacho na hatuna kingine kizuri kuliko hicho, japo kina nini? Kina mapungufu ya kutosha. Hata hivyo tunamshukuru Mungu, tumeanza vyema, tunasonga mbele. Kwa hiyo, kwa maelezo haya ni kwamba kitabu lazima uwe nacho. Sasa utakipata wapi? Ndio maana nimeanza kuambia kwamba ni ngumu kukipata. Wala usiende kuwasumbua pale Ufunuo kwamba wanacho, hawana. Sasa utapiga simu, utapata cha kwenye simu, ndio utaamua kufotokopi kila wimbo, sawa. Hata mimi ile nisiliseme sasa. Lakini ni muhimu uwe na nini? Na kitabu. Kwa 100% uwe na kile kikubwa. Ukishindwa ukawa na hiki kidogo, tutajaribu kuona jinsi itakavyowezekana kusaidiana, sawa. Lakini tunatamani uwe na kile kikubwa. Na wengi huwa wanauliza, kwani tofauti ya kile kikubwa na kidogo ni ipi? Jibu la kwanza ni kwamba hakuna tofauti. Liko sawa kabisa. Imeeleweka? Jibu la kwanza hakuna. Vyote ni vitabu na vyote vinakubalika na vyote vinawezekanika kutumika. Hilo ndio jibu la kwanza na liko sahihi. Jibu la pili, utofauti wake kwa maana tu ya muonekano ya uandishi ni kwamba muziki unazo aina ngapi? Mbili za kuandika. Unaweza ukaandika kwa kutumia staff, vile vitabu vikubwa, au kuandika kwa kutumia tonic sofa, ambao ndio vile tunaita vitabu vidogo. Sasa udogo na ukubwa unakuja tu kwa sababu kile kina nyimbo 200, hiki kina nyimbo ngapi? 400. Sio kwamba kikiandikwa kwa vilungu kwa staff ndo kinakuwa kikubwa. Hata kile kidogo kingekuwa na nyimbo 700 ni kikubwa kuliko tunachokiita kikubwa leo. Kwa hiyo usije ukafikia neno kikubwa kina uhusiano na kwamba ukiona tu ziko hizi noti za hivi, hiki ni kidogo. Hiyo pia imekaa sawa. Okay, tumewahi kuona hili neno. Ngoja nichague itakayoonekana vizuri kwanza. Umewahi kuona hili neno eh? Kwenye dictionary. Sasa nilisoma siku nyingi haya, nafikiri nimeanza kusahau. Lakini kuna huwa wakiandika hivi, baadaye wanaandika pia kitu kama hiki. Umewahi pia kuona kitu kama hicho eh? Kwenye dictionary, kamusi. Aha. Hii inasomekaje? Kwa nini sio kinife? Eh? Okay, akisoma mtu kinife na hajakosea pia, si ndio? Ndiyo maana dictionary inamwekea namna hii pia hapa mbele kwamba hii tuliyoandika kinife tunaomba tafadhali isome kama knife. Imekaa sawa eh? Ehe. Kwa lugha nyingine kwamba Kiingereza pia kina namna mbili ya kuandika. Unaweza ukaandika kwa namna hii au ukaandika kwa namna hii. Siku hizi shule za chekechea zamani tulikuwa tunasoma tu moja kwa moja. Naona sijui elimu imepanda kidogo. Mwanao anaweza kutoka darasa la kwanza shule anakuja nyumbani, muulize leo mmesoma nini? Anakuambia k. Sema hivi wanasoma nini siku hizi hawa watoto? Sina nyewe imewakuta hiyo eh? Unamuuliza mtoto leo umesoma nini? Ku. Tena anasisitiza kabisa. Kwa lugha nyingine ni kwamba wanaanza kufundishwa sauti kabla ya kuanza kusoma haya maneno. Wanaita phonology wao kwenye madarasa yao huko. Sasa waliosoma mpaka form 6 wakasoma Kiingereza huwa wanasoma vitu hivyo, wanaita phonology. Kwa hata ukikagua barua zao unaweza wakaandikiana namna hii, mzazi ukatoka nje uelewe wanachokiandika ni kitu gani. Kwa Kiingereza unaweza ukaandika kwa namna linavyoandikwa au kwa namna linavyosomwa. Sasa muziki nao uko hivyo hivyo, unaweza ukauandika kwa namna unavyoandikwa au ukaandika kwa namna unavyosomwa. Aha, kile kitabu tunachokiita kikubwa kimeandika kwa mtindo huu, wakati kile kidogo kwa sababu tu kina nyimbo chache kimeandika kwa mtindo huu. Simekaa sawa eh? Sasa usije ukasema hiki ni tofauti na hiki. Hapana, ni vile vile. Kitabu ni hicho hicho, Na mambo yanakwenda sawa sawa. Asante. Yote nilikuwa naongea kwa maana ya kusisitiza kwamba lazima uwe na nini? Na kitabu. Haya. Sasa mwalimu, kuna kingine cha kukumbushia? Okay. Haya. Sasa twende kwenye darasa letu la kimuziki kabisa sasa. Tuanze. Huwa napenda kuanza na maongezi tu. Hata ukiweka daftari chini tu kanisikiliza vizuri, tunaulizana, tunaongea hivi, mambo yataenda. Utakuwa unaandika vitu vichache vichache. Aha. Tunaanza na hapa, muziki ni nini? Mama yangu pale ameniambia huwa anafuatilia kwenye TV kile kipindi. Na pale tulianza hivyo hivyo, si ndio? Muziki ni kitu gani? Aha. Haya, mtu mmoja ajibu hapa. Nikajua umenyosha mkono. Umeshusha ghafla. Muziki ni kitu gani? Muziki, dada, utawahi kurudi ujibu hilo? Haya, muziki ndio rafiki yangu, karibu. Good. Sauti zenye mpangilio. Amesemaje? Sauti zenye mpangilio. Sasa huo mpangilio nani anayeupanga kwamba huo ndio mpangilio? Hilo nalo ni jambo jingine, si ndio? Lakini ukweli unabaki kwamba sauti zikipangwa tunapata kitu gani? Muziki. Kwa lugha nyingine, sauti hizo hizo zisipopangwa muziki hakuna. Inakuwa ni kelele tu. Kwa hiyo tukikubaliana hapa, hebu kila mmoja ataje jina lake. Moja, mbili, anza. Sauti ipo haipo? Kuna muziki hapo? Yawezekana ni mpangilio wa watu fulani pia, yawezekana kama hivyo ndivyo. Lakini hoja ni kwamba sauti zikipangwa tunapata kitu gani? Muziki. Usipozipanga ni kelele. Sasa hoja inakuja, kuna ukuta pale. Nashukuru kanisa la SUA tunaendelea kufanya maboresho mazuri, Bwana wabariki. Huu ukuta unaweza ukasema ni nini kilichotokea? Wamepanga matofali, si ndio? Ukuta unaojengwa huu ni mpangilio wa kitu gani? Wa matofali. Sasa matofali ni nini? Simaanishi ujibu, nataka tu turudi kwenye hoja yetu kwamba kama muziki ni mpangilio wa sauti, sauti ni nini sasa zenyewe? Si swali liko sawa ile? Haya. Kama ukuta ni mpangilio wa matofali, matofali ni nini? Unaweza matofali sio ni mchanganyiko wa nini na nini. Haya. Muziki ni mpangilio wa sauti, sauti zenyewe ni nini? Aha. Oh. Unataka kujibu bwana? Ani huyu? Karibu bwana. Nyuzi nyuzi kwenye? Okay, vibrations, okay, vibrations. Ni zao la vibrations anasema. Ndio bwana, nyosha mkuu wa muziki, karibu.
Yeah, naweza kusema siko mbali sana kwamba sauti ni mtetemo wa mawimbi.
Good. Okay, kwa lugha nyepesi wanamaanisha hivi, kitu chochote kikitetemeka. Nimesema kikitetemeka. Nimesema kitu chochote. Bibi, nikisema kitu chochote unaelewa? Kitu, hebu taja kitu chochote. Na? Meza. Aha, wewe umeelewa kweli chochote. Mwingine? Aha, mwingine aliyeelewa chochote? Ndio. Miti, mzee wangu. Hewa. Aha. Wewe mwenyewe. Yeye naye ni kitu, si ndio? Aha, okay. Okay, uwe na amani. Asante. Kitu chochote kikitetema kinatoa sauti. Sasa angalia.
Huwa kwa kawaida tuna saa ina vile vidoti, si ndio? Tunaita sekunde, si ndio? Yes. Kwa sekunde moja kitu kinaweza kikatetemeka pia mara moja, si ndio? Yeah. Na kwa sekunde moja kinaweza kikatetemeka hata nusu ya kutetemeka. Aha. Kwa hiyo spidi inaweza ikaongezeka kwenye mitetemo. Aha, kwa sekunde moja. Kwa hiyo tunapima mitetemo ndani ya sekunde ngapi? Moja. Kitu fulani kinaweza kutetema kwa sekunde moja mara ngapi? Sasa huyu dada amesema hata yeye anaweza kutetema. Nakumbuka tulipokuwa shule ya msingi tuliaminishwa kwamba kwenye masikio yetu tuna ngoma. Na ninyi mliambiwa hivyo na mkakubali. Na mkachora kabisa ile ngoma. Okay. Na tukaambiwa kazi ya ngoma ni kufanya nini? Kupokea mawimbi. Aha. Mama, wewe unasikiliza sana kwenye TV. Kazi ya ngoma ni nini kwenye sikio lako? Kutoka misufini. Amesahau. Ya, tuliambiwa kwamba ile ngoma kazi yake ni kufanya nini? Yenyewe ni kutetema, inatetemeka. Ndio maana Mungu ametumba na haya masikio yamekaa kama dishi hivi. Mawimbi yanapokuwa yanakuja yanakufuata, yakigonga hapa yanaingia humo ndani. Ehe, na wengi tusiposikia vizuri unaongeza ukubwa kidogo wa dishi hivi, si ndio? Ili mawimbi yaongezeke hapa yaingie kwa wingi, ngoma iteteme. Sasa wataalamu wanasema hiyo ngoma yako hiyo iliyoko hapo ndani ili iweze kutetema lazima kwa sekunde moja iingie mitetemo angalau, sasa inategemea, lakini tuanzie 16 kwa sekunde moja, mara 16 ndipo inaanza kutetema. Ikiingia 10, ikiingia mitetemo mitano halitetemeki. Kwa lugha nyingine hautasikia. Umekaa sawa hapo eh? Yaani ili ngoma yako ianze kutetema angalau kuanzia mitetemo ngapi? 16. Lakini kwenu nyinyi watu wazima wenda wengine sasa mpaka hata ifika 40, wengine mpaka 60. Ndio. Imekaa sawa? Kwa hiyo usije ukakalili kwamba tu lazima 16 unasikia, no. Lakini pia wanasema hata ikiingia mitetemo 20,000 kwa sekunde moja pia linaweza likatetemeka. Kwa lugha nyingine ikizidi hapo linatulia, halifanyi chochote. Ikipungua 16 inatulia, hakifanyi chochote. Kwa kumbe sio kila idadi ya mitetemo inaweza kufanya nini? Kuchukuliwa na sikio lako. No. Sikio lako lina limitation, ndio kusemaje? Lina ukomo wa chini na ukomo wa wapi? Wa juu, wa namna ya kuchukua hayo mawimbi, hiyo mitetemo. Sasa kama ambavyo unavyoendelea kuwa mtu mzima, macho haya yanapungua kuona, kule huoni zaidi, ndivyo pia na masikio yanayoyafanya nini? Yanapungua. Ndio maana nikasema kwa kile kiwango cha chini kinapanda na kile kiwango cha juu kinafanya nini? Kinashuka. Kwa hiyo kuna watu wamebaki katikati tu mahala fulani hivi, chini zaidi asikii, hata juu pia afanye nini? Asikii. Watoto wadogo mwezi mmoja miwili bado wako fresh. Ndio maana wakiwa hata chumbani, ukitembea hata ukanyata namna gani, anaweza kuamka. Alafu watu tunasema aya, wanaona wachawi. Hawaoni wachawi, bado uwezo wao ni nini? Ni mkubwa. Sasa we mtu mzima ukilala, wengine hata haieleweki. Yani watu wanaweza akagonga mlango akabomoa afu unasingizia umewekewa dawa. Kumbe wakati mwingine uwezo wa sikio umekuwa ni nini? Ni mdogo, ni mdogo sana kupokea yale mawimbi yanayokuja. Sasa hicho ni mwalimu anajaribu kuongea nini? Labda ndio hoja hapo sasa. Mwalimu anajaribu kusema nini? Mwalimu anachotaka kusema ni hiki hapa. Muziki una mambo makubwa mawili. Na hayo mambo sasa kwenye huwa napenda tutumie tu Kiingereza na baadaye tuna tafsiri. Jambo la kwanza inaitwa pitch, na jambo la pili huwa tunaita ni duration. Sasa tukiyatafsiri na kuyajifunza ndipo tutakaa sawa. Na hasa kuyajifunza kwenye kutafsiri watu tunatofautiana sana kwenye lugha ya Kiswahili. Wengine wana maneno yao na wengine nao tuna ya kwetu.
Inaleta shida kidogo, lakini inapokuja kwenye ufafanuzi nadhani tunafanana. Kwa hiyo tunasema hapa duration ni kitu gani? Muda. Wakati hapa kuna watu wanasema ni mlio. Mimi huwa napenda kutumia neno kimo kwenye hilo neno pitch. Kwa hiyo hata ukijifunza certificate, diploma, degree ya muziki, unakuwa unadili na hayo mambo mangapi? Mawili. Yanakuwa tu na ya kila siku unayakuza hayo hayo, unayakuza hayo hayo mawili hayo. Na kwa sasa hivi nilichokuwa najaribu kuongea ni kufafanua kitu hiki hapa, pitch. Kwa hiyo ndio tunachoanza nacho kwa sasa. Tukasema sauti ni mitetemo, muziki ni mpangilio wa sauti. Tukaanza kudili na sauti yenyewe. Sasa sauti ni nini? Tukasema sauti ni matokeo ya mitetemo. Kwa hiyo mitetemo inavyoongezeka ndivyo ambavyo pitch inakuwa inazaliwa kwa kupanda au kwa kushuka. Kwa nataka turudi hapa tufafanue sasa tena zaidi neno pitch tuweze kuelewana katika hilo angalau kwa huu muda. Yes. Aha. Kuona futa haya tayari si umeshaandika eh? Haya unaweza kuwa ya copy. Hii sasa tuangalie pitch kwa undani kidogo. Aha. Sasa tumesema sauti ni matokeo ya mitetemo. Mitetemo inafanya hivi kwamba labda hapa huu mstari unawakilisha mtetemo, labda mitetemo kama mingapi? Labda tufanye ni 25, si ndio? Mitetemo kama 25. Haya, mstari mwingine huu sasa ni mitetemo 27, labda imefika ni 30. Mitetemo hapa inaongezeka au inapungua? Na mitetemo inaongezeka. Yawezekana tumeshafika mitetemo 80 au tuko 100, lakini kikubwa ni kwamba mitetemo inaendelea kufanya nini? Kuongezeka. Sasa hii mitetemo kwa kawaida inakwenda haina mwisho, na hata huku chini inashuka haina mwisho. Mwisho ni uwezo wako wewe ulionao, si ndio? Aha. Tumesema binadamu anaweza akaanzia mitetemo 16 vibrations per second akasikia, lakini pia kiwango cha juu tukasema ni elfu ngapi? 20 vibrations per second, mitetemo kwa sekunde moja. Sikio lako linamudu kuchukua hii mitetemo. Ikizidi hapo au ikipungua hausikii. Wanasayansi wanaendelea kufuatilia, wanagundua kwamba wapo wanyama wengi wanaotuzidi uwezo wa kusikia, ama wa juu au wa wapi? Wa chini. Yes. Na inasemekana wanyama wengi pia kwenye matukio magumu mazito haya yanaitwa nini sijui, ya tsunami ya nini, natural calamities, eh? Wengine hawaangamii. Kwa nini? Wanaweza kusikia kitu kutoka mbali bila wewe binadamu kusikia. Kwa habari njema wao ni kwamba ukiona wanyama wanakimbia, wewe wafuate. Hiyo ndio habari njema ili uweze kupona. Sababu wengi wao wanasikia lakini shida imefika karibu. Sasa wao kwa sababu wanasikia bado mbali, ukiona tu wanapita hapo, wewe anzisha tu safari, ujue kuna shida. Haya bwana. Tunamfuga hata mbwa nyumbani. Mbwa anaweza kusikia mpaka mitetemo kama 47,000 hivi nadhani kwa sekunde moja. Wakati binadamu wewe za juu unaishia ngapi? 20. Sasa ujue kwamba mbwa anakuzidi kama mara mbili. Ndio maana tunamfuga anakuwa mlinzi nyumbani, kwa sababu uwezo wake wa kusikia ni nini? Ni mkubwa. Wewe umekaa umetulia, yeye bado anaweza akabweka tu. Sasa kuna nini huko? Wewe mpaka utoke uchunguze, lakini yeye anaweza kusikia kwamba kuna shida ipo. Wanyama kama popo. Popo ndiye anaenda zaidi, si mpaka 100 na ngapi, zaidi ya 100 huenda anafika. Kwa kama tungekuwa tunaweza kumfanya yeye kuwa mlinzi, huenda ni mzuri zaidi. Kwa wanyama mbalimbali wapo wanaotuzidi. Kikubwa ni kwamba sisi uwezo wetu unaanzia hapa Na unaishia kwenye elfu ngapi? 20. Kwa lugha nyepesi pia ni kusema kwamba kumbe sauti au kelele duniani humu ziko nyingi. Kwa nini hatuzisikii? Uwezo wetu wa masikio una kikomo, si ndio mzee Kabuka? Yes. Tatizo ni uwezo wetu ndio una kikomo. Aha. Sasa kwa nini tumechora hii mistari kuonesha kupanda na kushuka? Hii mistari imechorwa kwamba mitetemo inaongezeka, labda hapa imefika 100, inaenda inafika 200, imeenda imefika hapa hata 500. Kadri inavyopanda huku inaenda labda 800 sasa na kuendelea, inaendelea kupanda mpaka huku ambako ni mbinguni, na huku inashuka mbali sana. Na ndiyo maana hawa wataalamu wa muziki kwenye hii mistari huwa wanaweka kitu kama hiki. Umeelewa eh? Simewahi kuona hayo eh? Yes. Kwa hiyo haya huwa hayatokei tu kwa bahati bahati. Ndio ni kisayansi kabisa kwamba inaonesha kupanda au kushuka kwa mitetemo. Ehe. Mniwie radhi, huwa anapata tabu sana anapoongea na Waadventista. Wengi huwa wakiona tu anasema Uromani. Yaani mimi napata tabu. Hapo kuna Uromani hapo kweli? Akiwa anasema Waroma hao. Wapendwa katika Kristo, hii ni sayansi yenyewe kabisa, si ndio? Ni mitetemo mingapi kupanda huku juu, ni mingapi kushuka huku chini. Hata unapoimba wewe, hiyo ni mitetemo. Mwalimu anapokuambia imba, ni kama anakuambia hebu imba mitetemo labda 300. Wewe unaimba haujafika kwenye ile mitetemo unayotaka. Unasema huyu mwalimu mimi ananionea sana. Mimi wanaimba vile vile anavyoimba yeye. Kumbe ni kwa sababu bado kuna vitu hujaweza kuvifanya hapa. Kwa hii mistari unapoiona ujue kabisa ni vipimo vya kisayansi viko hapa. Muziki ni sayansi. Sasa wengi tunapozaliwa na vipaji tunasema mimi nacho kipaji tayari, kwa nini tena darasani nikasome? Vipaji vinanolewa na hii elimu ili uweze kujua kile unachokifanya. Aha. Sasa hii mistari uliyoiona tumesema inaenda mpaka wapi? Huko mbali kabisa, na hata huku chini inashuka zaidi. Kwa nini watu nachora mistari tu mitano hapa juu, mistari mitano hapa chini? Ni angalau ile ambayo sisi kama binadamu tuko comfortable kuweza kuimba. Tukichora yote mpaka mbinguni hatuwezi kuimba, kwa sababu hata hivyo uwezo wetu wa kusikia, kumbuka tumesema ni nini? Ni kidogo. Sasa wewe utaimba mpaka wapi? Kwa hiyo tunayo uwezo mdogo tu wa kuweza kuimba. In fact tuna uwezo mdogo zaidi wa kuimba kuliko hata wa kusikia. Wa kusikia ni mkubwa kidogo kuliko wa kufanya nini? Wa kuimba. Ngoja tuendelee mbele uweze kuona hii. Sasa hili umbo nililolichora upande wa juu hapa linaitwa G clef, na hili tulilolichora huku chini linaitwa ni F clef. Aha, kunaweza kuwa na majina zaidi ya moja. Hii nayo tutaichora tena, nitachora tena upya vizuri zaidi. Lakini hili umbo la juu linaitwa G clef. Wakati mwingine huwa inaitwa pia bass. Unaweka neno bass hapa, alafu unaweka hiyo clef, bass clef. Wakati hili la chini tunaliita ni nini? F clef. Lakini kuna mwalimu umekosea. We G clef inakuwaje bass? Mlioandika hili futa. Mwalimu yeye ana usingizi huyu. Inaweza pia kuitwa nini? Treble. Hapa nilimaanisha hivi treble. Sorry. Huku chini F clef au kaita bass clef. Asante. Kwa hiyo tuna G clef au treble clef, tuna F clef au inaitwa pia bass clef. Sasa huku juu kwenye G clef tunaandika sauti ya kwanza pamoja na sauti ya ngapi? Ya pili. Wakati huku chini huwa tunaweka sauti ya tatu pamoja na sauti ya nne, ndio zinakaa huku chini. Haya. Baada ya hapo sasa tunakwenda kulichora vizuri zaidi na maelezo kuongeza. Labda tuwe tunaongeza unapoendelea kuchora. Hiyo mistari ambayo tumesema inaenda sana juu, mistari ambayo tumesema inashuka sana chini, kila mstari una jina. Kila mstari una nini?
Na kila nafasi kwa kweli haitoshi tu kutumia mstari, tunatumia huu mstari, tunatumia na hii nafasi iliyoko hapa. Tunatumia mstari, tunatumia nafasi, tunatumia mstari, tunatumia nafasi. Kwa mistari pamoja na nafasi vyote vinatumika kuonesha hiyo mitetemo ambayo tumesema kupanda au kushuka kwa hiyo sauti, pitch. Baadaye tena tutaendelea kufafanua neno pitch likae sawa. Aha. Tunayo mistari mingi, tunazo nafasi nyingi, na vyote vina majina. Na hayo majina tunamshukuru Mungu kwa huu muziki wa tunaojifunza. Sio kila muziki, kwa huu tunaojifunza tunayo majina mangapi? 7. Sasa nanyi niwaulize kwanza. Mwaka, si mlisoma jiografia darasa la 5? Mwaka ni matokeo ya nini? Ya mbingu? Ya miezi? Mwaka ni matokeo ya nini? Ya siku. Nauliza mwaka 2024 au tufanye 23 ulioisha. Kwa mujibu wa jiografia ni matokeo ya nini? Kumbe nilikuwa sijasema jiografia. Okay. Unasema ni nini? Dunia kujizungusha kwenye muhimili? Dunia kuzunguka jua? Taratibu nyi. Nasikia dunia kuzunguka muhimili. Dunia kuzunguka jua, si ndio? Dunia ili izunguke imalize kuzunguka jua. Yaani jua ndo kama hapa SUA. Sasa unazunguka kupitia huko, unazunguka mpaka urudi pale mwanzo, ndio mwaka. Asante. Alafu mwezi ni matokeo ya nini? Nyie mnasoma zaidi kilimo huku baadaye. Haya, mwezi ni mwezi kuzunguka dunia, si ndio? Sawa. Mwezi ni mwezi kuzunguka dunia. Sema ndio. Haya, na kuacha hapo. Aha. Kingine huwa ni nini? Siku ni matokeo ya nini? Sasa hilo ndio tunalifahamu sana. Dunia kujizungusha kwenye muhimili wake. Hapo sawa. Haya. Juma unaitaga wiki yenyewe ni nini? Mkusanyiko wa siku 7. Okay. Kwa kweli unaweza ukapata majibu kijiografia kwa jiografia mwaka, mwezi, siku. Inapokuja wiki ni swala tu la uumbaji, lazima ulipate kwenye Bible. Sawa? Ni kwa sababu Mungu aliumba kwa siku 6, ya 7 afanya nini? Aha, haya. Sasa sikiliza, iko nilichotaka kuleta hoja hivi. Mwaka una siku ngapi? 365. Nasikia wengine inavukaga mpaka 66. Okay, haya. Majina ya siku yapo mangapi? Majina ya siku yapo 7. Aha. Hilo wazo hapa hapa pia lipo. Hii mistari tumesema inaenda mpaka mbinguni, inashuka tena huko chini sana. Hata hivyo tuna majina mangapi? 7. Imekaa sawa eh? Aha. Kama ambavyo kila mmoja hapa umeshaishi, labda nafikiri kwa umri ninavyoona hapa kila mtu ameishi siku angalau kuanzia 5,000 hivi. Ehe. Yeah, siku 5,000 tunafikisha hapa. Lakini bado majina yapo mangapi? 7. Kwa kuwa na mistari mingi pia tuna majina tu mangapi? 7 yale yale. Umepata hiyo concept eh? Haya. Majina yetu ni yale uliyosoma chekechea. Tunaanza A, B, C, D, E, F. Yameshafika? Haya mangapi haya? Bado moja ambayo itakuwa ni nini sasa? G. Yanaishia hapo 7. Kwa mistari hata ikiwa ni milioni ngapi, majina ni hayo hayo 7. Kwani kuna shida hapo? Hamna tabu.
Majina yapo 7 bila kujali mistari itakuwa ni mingapi hapo hapo. Haya, sasa ninafuta haya ili tuandike vizuri, hiyo mistari tuionyeshe na majina yaonekane, tuyachore. Tunaongea tena kidogo, alafu tunakuwa tumemaliza sehemu ya kwanza inayoitwa pitch. Tunarekebisha kidogo tu hivi, maongezi kidogo, tunamaliza. Naweza kufuta bila shida, bila shaka. I mean, kuna kitu bado nakiandika? Haya. Na kabla sijaiweka tena hiyo michoro vizuri ili kuweka hayo majina ndani yake ya hiyo mistari, labda sasa tumalizie na hiki hapa. Tumesema tunajifunza kitu cha kwanza kinaitwa nini? Pitch. Sasa pitch ni nini? Yawezekana pia bado hatujaelewa. Hebu ngoja tujaribu kuimba pamoja. Do re mi. Umewahi kusikia kitu kama hicho? Haya, tuanze. Do re mi fa sol la ti. Aha, tumeimba do alafu do. Sasa hiyo do ya juu tulioimba ya mwisho hiyo, ipo do ya kwanza do alafu tuimba do, si ndio? Tukifika hapo sauti tuimbe ndogo ndogo, alafu huku chini tunaanza na sauti kubwa do. Tuanze do re mi fa sol la ti. Okay, tunarudia zoezi hilo. Tunaanza na sauti kubwa sana huku chini, kule juu tunafanya nini? Kadri unavyopanda inapungua mpaka ukifika huko juu ni kana kwamba hata hauimbi. Do, anza do re mi fa sol. Hivi kuna watu tunaelewana kweli hapa? Narudia maelezo. Tunaanza do, lakini unavyoendelea do re mi fa sol, hii sauti iwe inapungua. Tumeelewana sasa? Tuanze do re mi fa sol. Aha. Sasa swali inakuwa je, kati ya hii do ya kwanza na ile do ya pili ni ipi iko juu? Kwa namna tulivyoimba, tuanze tena do. Ile ya kwanza na ile ya mwisho, ni ipi iko juu? Muda mrefu. Ile tulioanzia iko juu. Mzee Kabuka anasema ile tulioanzia iko juu. Mama, sema kwa nguvu tu, nimekuona. Ile ya kwanza iko juu. Sawa? Kuna mwenye wazo tofauti? Ya mwisho iko juu. Okay, kuna kijana huko anasema ya mwisho iko juu. Mzee? Ya mwisho iko juu. Oh. Haya sasa.
Ya mwisho iko juu, ila sauti yake inaimba kwa ndogo sana, ila iko juu.
Okay, asante. Waliosema ile ya kwanza iko juu wako sawa, waliosema ya mwisho iko juu wako sawa. Hoja tu ni kutetea jibu lao, si ndio?
Yes. Waliosema ya kwanza iko juu wanamaanisha tu kwamba watu wengi, yani sauti ilikuwa ni kubwa inasikika sana, si ndio? Na wale waliosema iko juu kule, nao wako sahihi kwa sababu tu kwamba mitetemo ni mingi kuliko hii ya huku mwanzo. Aha, sawa. Okay, tunasema hivi. Huwa natumia mfano kama huu. Ukifungulia Hope Channel sasa hivi, wakaanza ifuatayo ni taarifa ya habari, ukataka kanisa lote ili wasikie, ukaongeza sauti hivi, TV itaanza ifuatayo taarifa ya habari, itaongea hivyo, itabaki kuongea tu kawaida, si ndio? Lakini sauti ikiwa ni kubwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba ulichonacho uwezo kwenye TV yako ni kuongeza volume na sio pitch. Si umeanza kuelewa eh? Kuna tofauti kati ya pitch na volume. Kuna pitch, kuna kitu kinaitwa nini? Volume. Kwa hiyo tunachokijadili sasa hivi sisi hapa ni pitch na sio volume. Volume ni kwamba watu wangapi wanasikia. Kwa hiyo pitch ni kule kupanda au kushuka kwa mitetemo, lakini hiyo mitetemo inasukumwa kwenda umbali gani ndio volume. Imekaa sawa eh? Aha. Sauti yangu mimi ni hii inayoongea, lakini hii mitambo inachokifanya inaongeza kitu gani? Wala haiongezi kitu gani? Pitch. Sauti yangu inabaki kuwa ni ile ile. Niondoe maiki, niweke, inabaki ni ile ile. Lakini nikiweka maiki watu wengi wanasikia, kilichoongezwa ni nini? Volume na sio pitch. Kwa pitch ni matokeo ya mitetemo. Mitetemo mingapi kwa sekunde? Wakati volume yenyewe inapimwa kwa kitu kinaitwa decibel. Kwa lugha nyepesi ni pressure. Turudi hapa. Unaweza ukachukua maji kwenye mpira, unamwagilia tofali, unafungua bomba kwa nguvu kiasi gani, au unalifungulia kidogo au sijui ndio hivyo kidogo au sana, itaamua maji yale kwenye mpira yaende mpaka kule au yaishie hapa, si ndio? Aha. Kwa hiyo maji yachukulie kama ndio pitch, halafu unafungua kwa nguvu kiasi gani ndio volume. Simekaa sawa eh? Aha. Kwa hapa kanisani kwetu hizi speaker zipo kwa maana ya volume, sio pitch. Kwa hata kale kazo nikimbia kaju kako juu mno, hata kama kanasikika wapi chini. Kwa juu tunamaanisha mitetemo mingi, wakati volume yenyewe ni kusukuma hiyo mitetemo ije. Sasa pia sikio lako la mwanadamu linao uwezo wa mwisho wa kupokea pressure, namna ya kusukuma hiyo nini volume hiyo, yes, hiyo pressure. Na ndiyo maana pia sio salama sana kutumia sauti kubwa. Inapokea mitetemo, lakini hiyo mitetemo inasukumwa kwa nguvu kiasi gani? Volume. Kwa mitetemo inaweza ikaja mingi ya juu, lakini inakuja kwa volume ndogo. Kwa hata ukikanyaga hivi chini, mitetemo ipo. Ndio maana tukasema mtoto anaweza akaamka. Haamshwi na volume, anaamshwa na nini? Na pitch. Wewe hata unikanyaga kidogo kidogo, mitetemo ipo, si ndio? Aha, hiyo inaweza ikamwamsha hata kama volume ni kidogo. Si umeelewa sasa bwana tofauti eh? Kwa tunapoongelea pitch tunaongelea mitetemo bila kujali inasukumwa kwa kiasi gani. Aha. Kwa ile mistari mtu anasema ikifika mpaka huku juu itakuwa sauti ya juu inaumiza. Haiumizi. Kinachoumiza ni nini? Volume na sio pitch. Ukichukua simu yako huwa tumewekewa left na right, si ndio? Kulia na kushoto, vile vi earphone vile. Si mkinunua simu huwa mnapewa tu bure, si ndio? Na ukikaweka kwenye simu yako unaona kabisa sauti ya simu huwa inashuka hivi eh? Inakuandikia kwamba ukitumia volume kubwa ni hatari kwa masikio. Wangapi huwa wanajali huo usemi? Si tunaongeza tu tena hivi sauti. Aha. Sasa unachokiongeza ni nini? Ni volume. Wao wanamaanisha kwamba ile sauti waliokupimia ndiyo sahihi. Tena wamekuwekea sikio la kulia na la kushoto kwa sababu yanatofautiana nguvu.
Sasa huwa hatujali, nafikiri wewe unaweka tukaa kushoto, unaweka kulia, kaa kulia, unaweka kushoto, afu na sauti unaongeza. Maana yake ni kwamba masikio yakiharibika huwezi kwenda kuwashtaki, sababu wenyewe tayari walikuwekea warning kwamba angalia, this is harmful. Ni hatari kwa masikio. Volume. Kwa hiyo volume ni silaha, inaweza kuua. Inaweza kuua. Ndio maana inabidi hata kanisani tutumie sauti ya nini? Ya kawaida. Wakati mwingine tunaondoka kanisani vichwa vinauma na nini. Unafikiri kwamba labda walichelewa tu ibada, sio ilichelewa mpaka saa 7. Wakati mwingine ni hizi speaker. Hii speaker ni outdoor na sio indoor. Si unaona eh? Kwenye gari jifunzeni. Ukinunua gari daladala kubwa unakuta amefunga vispika vidogo vidogo sehemu mbalimbali, si ndio? Ehe, unakuta namna hiyo. Ili kwamba yani ukiwa umekaa kule mwisho kama mtu anaongea kwenye redio mle kwenye gari, unaweza ukahisi wa kule mbele hawasikii. Ukienda kuna penye ukuta sauti iko vile vile. Ila sisi hapo ukiweka hii kubwa moja paka na wanyuma kule wasikie. Kwa ili wale wasikie lazima hawa waumie kwanza. Okay, hiyo tunaongelea kitu gani? Volume, na sio nimeamua ni yatofautisha haya tuelewane. Mzee karibu.
Kwa mfano hapo watu wa mitambo, unaweza ukasikia kuna wakati sauti inatoa mpaka nilidhani ile ni pitch iliyobadilika rather than volume.
Ni volume. Pitch haiumizi hata ikiwa ni ya juu iwe ni ya chini. Lakini hata pitch tukipunguza kani do, lakini wakaongeza hapo sauti bado itakuumiza, volume ikaongezwa itakuumiza vile vile. Kinachoumiza ni nini? Volume, sio pitch. Sikio lako linaweza kutetemeka mpaka 20,000 tumesema, na bila shida yoyote. Lakini hiyo mitetemo 20,000 inasukumwa kwa nguvu kiasi gani kuja kwako? Ndiyo shida. Nikichukua ule mpira wa maji nikafungua kule maji kidogo tu yakawa yanakuja yanaanguka hapa kwenye hiki kiti au kwenye tofali, yanamwagika tu, tofali inalowana. Lakini nikifungulia sana tofali inaweza likaamua kuchanika kabisa hapa, si ndio? Kwa hiyo kinachochana ni nini? Sio yale maji, ni ile nguvu ambayo maji inakuja nayo. Aha, ndio hicho tunachokiongea mzee wangu. Kwa pitch haina shida. Na mimi ndio ilikuwa wazo langu la kuitufa kwamba kwa hii mistari hapa kupanda na kushuka yenyewe ni nini? Ni pitch wala sio volume. Kwa usije kuona kwa mpaka mistari ya juu kwa nikiimba sintaumia kabisa. Pitch haina shida. Shida iko wapi? Hapa kwa volume. Asante.